If you are a private school and you dare to do so, ask yourself.
Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba chama cha KUPPET katika kaunti ya Busia kimetoa wito kwa baraza la mitihani nchini kuanzisha mfumo wa kuandikisha kandarasi na walimu ambao wanapewa fursa ya kusahihisha mtihani ya kitaifa ili kupunguza baadhi ya masaibu ambayo walimu hao wanapitia. Robert Malala na taarifa hiyo.
Ni kauli yake katibu mkuu wa chama cha KUPPET tawi la Busia Moffat Okisai, ambaye ameelezea kughadhabishwa na jinsi walimu ambao walipewa fursa ya kusahihisha mitihani ya KCSE mwaka 2020 kulipwa pesa kidogo ikilinganishwa na gharama ya maisha pamoja na changamoto za janga la corona. Akiongea katika chuo cha kiufundi cha Amase eneo bunge la Teso Kusini, Okisai amesema kwa walimu ambao wanasahihisha mitihani ya kitaifa wanafanya jukumu muhimu zaidi katika taifa la Kenya. Hivyo basi ni kinaya kwa serikali kuwanyanyasa.
Chama cha KUPPET tawi la Busia tumekasirishwa, tumeghadhabishwa na tumeshikwa na fedheha jinsi ambavyo the Kenya National Examination Council imetreat walimu msimu huu wa kusahihisha mtihani msimu wa corona. Kwa kimombo tunasema ni willing buyer, willing seller basis. So going forward, let no examiner be buying products which are unpalatable from a willing seller like the Kenya National Examination Council. Let us first of all accept the exercise after the terms and conditions have been agreed upon between the unions and the council on your behalf.
Okisai aidha amedai kuwa maafisa baraza la mitihani nchini walifuja fedha ambazo walimu wa kusahihisha mitihani hiyo walipaswa kulipwa.
Imedhihirika kabisa ya kwamba pesa hii imeporwa na imevujwa na wafanyikazi wakuu wa Kenya National Examination Council. Manake hata stationery has not been adequate. Transport reimbursement has not been forthcoming. Na wakati huu fares have really skyrocketed. Examiners have been reduced to beggars and in a shouting contest.
Kwa sasa katibu huyo ametoa wito kwa idara husika kuingilia kati na kuchunguza maafisa baraza hilo kuhusiana na matumizi ya fedha ambazo zilitengwa kwa ajili ya zoezi la kusahihisha mitihani ya kitaifa.
Na tunasihi zile agency zote ambazo zinahusika na kupigana na ufisadi nchini Kenya to visit the Kenya National Examination Council. Kwa mfano, the Ethics and Anti-Corruption Commission, Efficiency Monitoring Unit, Asset Recovery Agency, Office of the Director of Public Prosecutions, among others. We want audit of the coffers of the Kenya National Examination Council.
Juma lililopita, baadhi ya walimu ambao walipewa fursa ya kusahihisha mitihani ya KCSE walisusia kwa muda fulani kuendeleza zoezi hilo kwa kulalamikia malipo duni. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na mtazamaji, taarifa yake Robert Malala kutoka kaunti ya Busia inatupa muda wa mapumziko mafupi, ila